Hujambo na karibu katika udukuzi ya vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Leo ni Jumamosi ya tarehe 3 ya mwezi wa 12 mwaka 2022. Siku nyingine nzuri kabisa ni kukaribisha kunako udukuzi ya vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Dakika kadhaa za kutazama namna magazeti ya Tanzania yalivyoandikwa kwenye kurasa zake za mbele. Mimi ni Shehani Mzaina, hii ni Toka Zamani TV. Kumbuka nikukumbushe, kama ndio mara ya kwanza kabisa unajiunga nasi, tafadhali subscribe, bonyeza alama kengele ili unapata taarifa za habari mpya. Lakini pia tunapatikana Facebook, Instagram pamoja na Twitter. Tunatumia jina la Toka Zamani TV, ungana nasi huko. Na bila kupoteza wakati, tunaanza dukuzi siku hii leo kwa kulitazama gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, yenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni neema nyingine ya maji da, mradi wa Tegeta A, mshikamano wakamilika, Samia kuzindua Disemba 15, habari katika ukurasa wa pili. Lakini pia gazeti hili limeandika 11 kunyongwa mauaji ya mtetezi wa tembo, mahakama yaagiza kutaifishwa mali za wahalifu, habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili. Lakini pia gazeti hili limeandika hali ya upatikanaji wa umeme yazidi kutengemaa, habari inaendelea kwenye ukurasa wa tatu. Mtoto mwingine afariki ajali iliyoua mama na binti wawili, habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili. Waliojipanga kukeketa watoto wakae chonjo, yaonya polisi, habari inaendelea kwenye ukurasa wa tatu. Lakini pia gazeti Habari Leo, habari nyingine zilizopewa kipaumbele Jumamosi ya leo ni PSSSF yaanza kuwalipa watumishi wa vyeti feki, habari katika ukurasa wa tatu. Kichanga cha ibwa mama akisindikiza wageni, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4. Kichapo Yanga chaibua mengi, habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi. Pamoja na gazeti Habari Leo mikononi mwangu, ninalo gazeti Mwananchi lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili Jumamosi leo ni mishahara ya paa tena baada ya miaka 9 bila kupandishwa. Serikali imetangaza viwango vipya vya mishahara kwa wafanyakazi wa sekta binafsi. Wasomi, wachumi wachambua viwango hivyo. Habari kwa urefu zaidi ikiandikwa katika ukurasa wa pili wa gazeti Mwananchi. Lakini pia gazeti hili limeandika tuhuma dhidi ya Ramaphosa za zua mvutano, habari katika ukurasa wa 7. Sababu ufaulu darasa la 7 kushuka uwizi, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4. Mjane wa Mengi agonga mwamba kesi ya mirathi, habari katika ukurasa wa pili. Lakini pia gazeti hili limeandika hukumu ya kihistoria, washtakiwa 11 wahukumiwa kunyongwa hadi kufa kwa mauaji ya mpinga ujangili, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 6. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mwananchi Jumamosi leo. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Tutazame sasa gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii lenye habari iliyopewa kipaumbele ni wenye vyeti feki walipwa stahiki zao, habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili. Utaratibu mpya matokeo NECTA wawaibua wadau, habari katika ukurasa wa 3. Wahukumiwa kunyongwa hadi kufa kumuua mwanaharakati wa tembo, habari katika ukurasa wa pili. Lakini pia gazeti hili limeandika wanawake wabakwa njiani wakifuata maji, habari katika ukurasa wa 3. Mwanafunzi adaiwa kuuawa kwa kubakwa, habari katika ukurasa wa 4. Lakini pia gazeti Nipashe limeandika majeruhi wa ajali iliyokatisha uhai wa familia watatu wafariki dunia, habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili. Lakini pia gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii kwenye habari za michezo na burudani imeandika polisi Tanzania yaipania Azam ya mwajiri Zahera, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 28. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Lakini pia ninalo gazeti Uhuru ukweli daima lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni mwelekeo mpya Zanzibar. Rais Dr. Mwinyi azindua taasisi maalum ndani ya ofisi yake, itaundwa na wataalamu mbalimbali wabobezi. Asema mkakati wake ni kuimarisha utumishi wa umma, kutoa huduma bora kwa wananchi, utalii endelevu na uchumi wa buluu. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili. Matumizi holela antibiotic janga jipya kwa watoto, habari katika ukurasa wa 5. Wauaji mwanaharakati kupinga ujangili wahukumiwa kunyongwa, habari katika ukurasa wa 3. Msomi wa NIT abuni mashine ya kusaga unga ngano, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 11. Lakini pia gazeti hili limeandika usiyojua kuhusu mwanafunzi bora wa kike chuo cha kodi, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. UWT yampongeza Rais Samia kutunukiwa udaktari. Lakini pia gazeti hili limeandika Mary Chatanda, mwenyekiti UWT anayekerwa na ukatili nchini, habari katika ukurasa wa 17. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Uhuru kweli daima. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Lakini pia ninalo gazeti Jamvi la Habari, gazeti lako lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa mbele wa gazeti hili ni wavamizi msitu wa Morogoro kupangwa, serikali yawaonea huruma na kuwapa hekta 5,000 ambazo zitapangwa vizuri na waliondolewa ndani ya misitu asili ya mlima Uluguru na misitu ya Morogoro watapewa maeneo kwa kuchangia gharama. Hatua hiyo inatajwa kuokoa misitu ya asili ya safu za mlima Uluguru na msitu wa Kuni ambao ulikuwa hatarini kutoweka kutokana na uvamizi na ujenzi holela wa makazi. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4. Jamvi la Habari limeandika Majaliwa afurahi kutekelezwa agizo la Rais Samia, habari katika ukurasa wa 5. Lakini pia gazeti hili limeandika TANESCO yafanikiwa kupunguza makali ya mgao, habari katika ukurasa wa 5. 750 waliofukuzwa kwa vyeti feki tayari wamelipwa stahiki zao, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Mawakili wapya watakiwa kupeleka huduma vijijini, habari katika kurasa za ndani za gazeti Jamvi la Habari. Gazeti lako, pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Tutazame sasa habari za michezo na burudani, na mikononi mwangu ninalo gazeti Mwanaspoti kata kiwa michezo na burudani lenye habari iliyopewa kipaumbele ni kiungo Yanga aomba kusepa, ndio injini ya timu Jobo Diara nao habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Watano Simba kupigwa panga, Boko agawa vigogo, habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti hili limeandika Ruvu Dodoma acha tuone, hadithi ya kichaa cha mapenzi inapatikana pia kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti hili limeandika Qatar sio mchezo, Mwanaspoti likiandika Prisons yapiga ubweche kuyua Yanga, Championship vita ya kibabe, habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti hili limeandika ligi kuu bara ni Geita Gold versus Mtibwa, mchezo utapigwa saa 10 kamili jioni. Lakini pia gazeti Mwanaspoti limeandika 16 bora mtu atalia, habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti Mwanaspoti. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Tutazame sasa gazeti Champion lenye habari iliyopewa kipaumbele Jumamosi ya leo ni kiungo wa kazi anatua Yanga, ni pacha wa Aucho ufundi wa pasi za mwisho, wakala wake azungumza live na Champion. Lakini pia gazeti hili limeandika moto wa firi kuwapitia Coastal, matajiri wa mafuta wampa 500 Mayele Yanga. Lakini pia gazeti hili limeandika England washangilia Ujerumani kutolewa kombe la dunia, habari katika kurasa za ndani za gazeti Champion. Lakini pia gazeti Champion limeandika ushirikina wa mponza beki Simba afungiwa, habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Champion. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele Jumamosi ya leo. Na gazeti Champion linakamilisha udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania kupitia hapa Toka Zamani TV. Asante kwa kutuchagua, asante kwa kuwa pamoja na sisi.